Naam, karibu sana mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia inayofahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Ikiwa kabisa ni kipande cha moto kabisa tumekwenda kukitoa muda huu, ni kwamba nizidi kukukumbusha kwamba wapi tulikotoka na wapi tunakokwenda, kama samaki na maji, kama kauli yetu mbio ambavyo inasema. Lakini tulikotoka ni kwamba walikuwa katika harakati za kumtafuta Karobo, kwa sababu tuliona dadake Baba Karobo anaenda kwa mchungaji kusema kwamba naenda kumwambia mchungaji kuhusiana na ile hapa jiwe ambayo linaongea. Ndio kipande kilichopita. Lakini kipande hiki tunamuona Baba Karobo katika mwendelezo huu wa kipande hiki tunamuona Baba Karobo analalamika, anaendelea kujisemesha. Tunajua kwamba wanasema mtoto ni zawadi ambayo duniani kila mtu anaweza akapewa, lakini duniani kila mtu anaweza akaiwish au akaitaka au akaiomba. Kwa hiyo Baba Karobo mtoto wake kupotea ni pigo sana kwa Baba Karobo, yani ni pigo. Kwa hiyo ni kama yani ile methali au kitendawili sijui na hawa inayosema majuto ni mjukuu. Kwa hiyo kweli majuto amekuwa mjukuu wa Baba Karobo. Baba Karobo anazidi kulalamika kwa sababu mtoto wangu Karobo upo wapi? Nimekukumbuka sana, saizi nina njaa, sina hata kunilisha chakula. Kumbuka ukiwepo wewe Karobo mwanangu, napata hata chakula chochote kile naenda kuombaomba, lakini saizi mama Karobo ameniacha na njaa, sijui yupo wapi. Ghafla Baba Karobo akahisi kama ameitwa. Sauti ya nani? Sauti ya Karobo. Karobo akatokezea. Baada ya kutokezea Karobo akasema kwamba baba, nimesikia unalalamika kuhusu njaa, nimekuletea mkate. He, akashangaa, Karobo umekuja? Nikamwambia ndiyo baba, nimekuja, mkate huu hapa. Jamaa alifurahi sana kusikia mkate, maana sasa na njaa. Afu Karobo akapotea. Alipopotea Karobo, jamaa ale ule mkate. Ghafla bin vu, kumbe zile zilikuwa ni jozi. Ule sio mkate, bali Baba Karobo akaanza kula ndala. Kumbe ndala yake mwenyewe anaikula. Yaani slipa hizo anaanza kuzila Baba Karobo. Baba Karobo akaanza kulalamika, nimeshaanza kuwa chizi, mbona sijielewi? Ile katika episode iliyopita ile tuliona kwamba dada yake Karobo ambaye anaitwa Kibanio alisema aenda kwa mchungaji. Kumbe safari ya kwenda kwa mchungaji ameahirisha. Ameamua kwenda kwa mjomba Rasa. Rasa pamoja na mke wake kuwapa taarifa, kwa sababu hii timu ndo ambayo inampigania Baba Karobo aweze kupona. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwenda peke yake kwa mchungaji bila kuwafahamisha timu yake. Kwa hiyo mke wa Rasa hapa anasema kwamba kwa nini umeamua kuja kwetu wakati nitakiwa kwenda kwa mchungaji, jambo hili ni la haraka. Ikabidi sasa Kibanio ajitetee. Anasema kwamba nimekuja kwenu kwa sababu nyinyi ndio timu ambayo tunashirikishana kwa mchungaji. Leo nikienda kwa mchungaji peke yangu italeta picha nzuri. Ikabidi Rasa Kolasa amsaidie. Aseme mimi sio ni kosa la Kibanio, basi tuende kwa mchungaji. Wakakubaliana kwenda kwa mchungaji. Lakini huko mchungaji tunaona mchungaji yupo na mtumishi hapa Mungu. Anapiga story, anasema kwamba saizi tunaona nguvu kubwa ya watu kanisani inazidi kuongezeka, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Story za kanisani wanaendelea kupiga, lakini ghafla Kibanio pamoja na kamati yake kuu wanafika kwa mchungaji, wanaanza kumpasha habari. Mchungaji, uliokuwa unasema ni ukweli, tumeshuhudia kuna jiwe sehemu fulani linaongea. Akaanza kuongea sasa Kibanio kila kitu full detail kumpa mchungaji. Mchungaji akasema aisee, jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji akaanza kupiga maombi pale, asante Mungu kujibu maombi yetu, basi tuelekee katika hilo jiwe tusipoteze muda. Wakaanza kuelekea katika hilo jiwe ambalo linaongea, huku tunaonyeshwa na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mama Karobo. Mama Karobo anamwambia mpenzi wake ambaye anaitwa Fashion. Anamwambia kwamba Fashion, hivi kwa nini tusilihamishe lile jiwe? Kumbuka wanapiga plani hizi za kuhamisha jiwe na wachungaji wanaelekea katika eneo la jiwe. Mama Karobo yani kama kuna kitu kinamsukuma moyoni, anasema kwa nini tusihamishe lile jiwe? Fashion anamwambia hapana bwana, tusihamishe lile jiwe kwa sababu saizi kinachotakiwa kufanya, nguvu zetu zimepungua. Twende kwa mganga Doku. Tukienda kwa mganga Doku atuongeze nguvu. Baada ya kuongeza nguvu ndio tutarudi kulichukua hapo jiwe tulihamishe. Mama Karobo anaendelea kubisha, anasema hapana, tusiende kwa mganga Doku, twende kuhamisha jiwe. Naye Fashion anagoma, anasema hapana, haiwezekani. Lazima tukaongeze kwanza nguvu. Ikabidi wakubaliane kwanza kuongeza nguvu. Lakini kumbe wanavyozidi kuongea haya maneno, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nukti naye alikuwa katika njia anawaona sasa. Akajificha, akala chemba. Alipokula chemba, anaanza kujiuliza, hivi kwa nini Makalobo na Fasheni wananitumia? Makalobo na Fasheni mimi najua ni wachawi, lakini na mimi nashirikiana na wachawi, sio atanigeuka. Mwanadada Nukti anajiuliza katika moyo wake. Akasema sasa hapa inatakiwa nibadilishe njia, nisianze kuwafuata wale, nimfuate rafiki yangu ambaye anaitwa Zujat. Kila kitu nianze kumwambia rafiki yangu ambaye anaitwa Zujat. Mwanadada akatembea akala 50. Huyo ambaye anafahamika kwa jina la Nukti akala 50, akala 50 zake. Huko enda kupiga story. Kwa hiyo tunafanyeje? Wakakubaliana kwamba basi tuende kwa mganga Doku ili aweze kutuongeza nguvu, ambaye ni Fasheni pamoja na Makalobo, ili kuweza kumzuru Bakalobo asiweze kupata unafuu wowote ule. Wakati wanatembea tembea, ghafla bin vu Wakakutana na mwanadada ambaye anaitwa Nukti. Kumbuka Nukti amewasikia kila kitu. Nukti akaanza kukimbia sasa baada ya kuwaona. Ikabidi Makarobo amuite aanze kumwambia, "Hey, mbona unatukimbia?" Nukti akasema, "Hapana, nilizani kijumbe namkimbia kijumbe." Akamwambia, "Hapana, wewe sio mwazi. Kuwa mkweli bana, unatukimbia nini? Mbona unatukimbia?" Kaambia, "Hapana, mimi siwakimbii." Akaambia, "Wewe Nukti, siku ile ulitaka kutuambia kuhusu matatizo yako, lakini kuna mtu aliingilia matatizo hayo, mwisho wa siku kusema, tuambie leo shida ni nini?" Wanamlazimisha ili aseme kuhusiana na yule baba, lijitu la miraba minne ile lirefu litolo kabisa lile ambaye lilimzagamua mwanadada Nukti, na mwanadada Nukti aliambiwa ni siri. Yule baba alimwambia kuwa ni siri, usimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo hapa nataka kujua nini ambacho kilikufanya ulikuwa unalia katika episode zilizopita na hukutaka kusema. Mwanadada Nukti akagoma kabisa kusema, akasema mimi siwezi nikawaficha, mimi ni mtu wasafi kabisa, ningewaambia. Kwa hiyo siwezi nikawaficha, mimi nipo sawa kabisa. Akaondoka mwanadada Nukti. Alipoondoka hawa akabaki wanaulizana, huyu mbona kama kuna kitu anacho lakini anatuficha. Ikabidi Fasheni amwambie bwana, achana naye, sisi tuendelee na safari kwenda kwa mganga Doku. Episode inakwenda kukatia hapa. Nini kitakachoendelea katika episode inayofuata? Kwa sababu tunaona kabisa wanaenda kuongeza nguvu kwa mganga Doku, lakini pia tunaona kabisa na wale wachungaji pamoja na kamati kubwa Ankorasa wameenda katika lile jiwe. Je, wataenda kumrudisha Karobo au hawataenda kumrudisha Karobo? Kumbuka nao hapa akienda kuongeza nguvu itakuwa ni balaa balaa. Dondosha subscribe katika subscription hapo, lakini pia dondosha kipi ambacho unakwenda kujifunza katika kipande hiki katika tamthilia pendwa kabisa.